Songwe, Mheshimiwa Daniel Chongolo. Tunakupeleka Songwe. Songwe unaijua vizuri, unaijua ukiwa chamani, unajua matatizo yaliyoko Songwe, na ni imani yangu kwamba nimekupeleka wewe, najua Songwe unaijua vizuri, kwa utakwenda kuisimamia vizuri. Lakini Songwe inatuunganisha na Zambia na kuna Tunduma pale ambao kuna mambo mengi ya kiuchumi yanatokea pale Tunduma, and so uhalifu wa kiuchumi mwingi uko pale, ukwepaji kodi, ubadilishanaji wa fedha visivyo halali, mambo mengi yanatokea pale. Una Deidi wa upande ule mzuri mzuri kidogo, ameweza kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo nenda kasaidiane naye, mfanye kazi vizuri pale Tunduma, panaweza kuendesha mkoa na mkachangia vizuri serikalini. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Kuna matatizo ya kina TRA na nani, nenda kawasaidie ili wafanye kazi zao vizuri wakiwa pale. Shinyanga, Anamringi Macha, uzoefu mkubwa ndani ya chama. Shinyanga na penyewe hali iko hivyo. Nimekupeleka wewe, umetulia, umekuwa, ulishapita kama DC maeneo kadhaa, najua Shinyanga utakwenda kuiweza. Nenda kasimame vizuri, uiongoze Shinyanga. Kuna changamoto zake, lakini mimi nitakupa maagizo kwenye maeneo matatu. La kwanza, kuongeza uzalishaji wa pamba. Nenda kasimamie uongezeshaji wa zao la pamba. Lakini agizo la pili, kupandisha ari ya wananchi kujiletea maendeleo. Pale kuna mabwanyenye kidogo, kuna kulalalala kidogo, kuna jamaa zangu wengi sana, Uarabu kidogo, kazi mzigo mzito ni wa Mnyamwezi lakini sio wengine. So nenda kasimamie watu wapate ari ya kuenda kufanya kazi na kujiletea maendeleo. Lakini la tatu ni kufuatilia kwa karibu kongani ya Buzwagi. Buzwagi kunaanzishwa kongani ya viwanda hasa kwa upande wa madini. Nataka ukaisimamie iwe successful. Hatujawahi kuwa na kongani ya aina hii, ndio mara ya kwanza tunaianzisha pale Buzwagi. Nenda kaisimamie iwe successful. Kwa hiyo in a nutshell ni hayo matatu, mengine nitakuja kukupeni nikiwapa wakuu wa mikoa kwa ujumla.